Kesho, kesho,
Kwenye kipindi kilichopita, Mzé Kasiksi alikosoa kijana Charly ambaye alitafuta kutangaza habari zenye kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii kusema kama mkambi ya wakimbizi jeshi la Bugo iligundua camion nzima ya silaha, ila alimalizia kusema kama pa Irusangi wanafunzi wote wazaliwa wa Bugo wanafungwa. Mzé Kasiksi alifanana kuaminia nakuogopa sababu mtoto wake naye anasomeaka Irusangi. Je, unahitaji kuelewa tendela namna gani historia za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Jambo Jeff Margarita.
Jambo sana da Nora, karibu.
Ndiyo.
Njo kufika hii.
Aha, njoo kufika. Chef, ifoto ya mkimbizi Kivuno ngali pa kumezako.
Ah, Nora, hii dossier ishanilumisha kichwa sana.
Ah bon?
Mi sio hata kisi ndafanya.
Aha.
Niko naona nikiachilia mkimbizi arudie muka, batu ya Bugo batasema kama mimi naachilia adui mkimbizi. Na wewe peke unajua ma réseaux sociaux za Bugo hazilalake. Bona kasi mwachilie. Bakimbizi sinao batasema se sheria ya Bugo iko nguvu juu yao.
Ha.
Batasema mimi nabaonelea juu abo ni ba étranger.
Ewa.
Njo make vitu bishanisumbua hapa mbaya.
Ah, vitu vinakuwa nguvu.
Uniache nipite di.
Lakini chef, mimi nadhania ya muhimu ya kufanya ni kuamua tu kulingana na sheria, basi utafai.
Audience ya nini? Manake hamjue binti yangu Nora. Okay.
Hakuna tala kufanya.
Kama siwezi ona Bi Margarita bila rendezvous wala audience.
Fujo gani ile mimi nasikia kule mkulwa Renor?
Manake mtanikatalia nisione na binti yangu Nora.
Mukusa ni papa ule, mukusa mzee Kasiksi ule.
Babako ule. Ah, wende kwanza uangalie juu kweli mimi nasikia biko wanataja jina yako kule nje.
Sikia sauti yake.
Di, we nani kwa nikatalia siku di? We nani?
Mumwache aingie s'il vous plaît.
Unanijua? Sasa haiko njoo sasa. Di, mfanye ange, mnaweza fukuziwa mkazi hapa bila michezo di.
Papa, shusha sauti hapa tuko ku bureau.
Njoo sauti juu ya nini?
Lakini papa, mbona afika hapa ndo kunywa pombe ya mingi? Karibu basi kwanza, karibu papa.
Ah, kuna visirani mingi sana.
Karibu mzee Kasiksi.
Ah.
Karibu papa, ujisikie huru.
Jambo mama. Ah.
Kiti iko pale papa.
Nani aikale?
Eh?
Mie siwezi hata ikala hata kidogo.
Ha.
Di, Bi Margarita, niambie kwanza kazi yako ni nini?
Ah bon?
Yesu.
Ha? Est-ce que c'est vrai ni kubakia tunaikala mwa hii bureau iko climatisé wakati watoto ya Bugo biko wanasumbuka kule Irusangi
Papa.
Aha.
na hakuna nini uko nafanya?
Yesu.
Ha? Cho uongozi yako ile vraiment.
Papa, tuliza na kwanza.
Ha? Hapana.
Papa, biko kwa probleme.
Nitulizane juu ya nini?
Aha.
Ungijua kama kakako uko parmi wale watoto wenye yuko wanasumbuka kule Irusangi, haungeniambia nitulizane.
Papa, mbona uko na tabia kufuatilia maneno yenye haina msimamo bila kuwa maraba?
Kisha sirika.
Nora, mwache aongee.
Hii habari inanikwaza sana.
Ngoma sikuwa nite kaka usikie we peke.
Ah, nishapima utachokea tu bure, telefoni yake haiko napita.
Mtu uko naongea naye kwa WhatsApp sai sai.
WhatsApp?
Ndio. Ngoko nifanye appel video comme ça tunaongea na tuko tunaonana.
Eh? Ile ndio mimi napenda.
Mimi Margarita, pardon niite kidogo.
Ndio.
Mama, tumi mongee tu, mongee tu.
Ndio, papa angalia.
Mahaba.
Eh.
Chunga kidogo connexion ikamate. Ah, okay. Haiko ye huyu. Alo kaka.
Ah, Danora, nini tena? Mbona nilikuambia usiniite tena juu niko mu recherche juu ya TP yangu?
Nipokeze mpeke niongee naye.
Tuko na papa, njoo nasema takusemesha.
Kijana wangu, uko unaniona? Okay. Juu ya nini niko nakuita kwa telefone, telefone yako haiko inapita?
Papa, nilifunga telefone juu nijikoncentre ku kazi ya masomo niko nafanya.
Tosha kwanza ile malete pale nikuone mzuri. Ah. Pale bila itika sasa.
Maraba leo hii.
Manake wewe haufungiwe. Bali niambia kama wenzenu banafungiwa na wanateseka kule, aseme serikali ya kule haibajua hata.
Ah, papa, ile habari siijue.
Ndio nilisikia.
Lakini kuko wakati yenye vijana bakwetu Bugo balivukaka huku Irusangi bila madocuments.
Ha?
Balifungiwaka kisha bakachiliwa saa balijitiaka en ordre sawa na sheria.
Ah.
Lakini papa, mbona inapita hata miezi 2, leo ndio vinasikilika sasa kule kwetu Bugo?
Sawa. Ah, mimi nasikia. Nora.
Papa?
Kama tukate telefone yako mimi nasikia haya. Bi Margarita mheshimiwa.
Mzee Kasiksi.
Utanisamee mama, biliporomoka poromoka tu bila kutaka yangu mama. Ni habari za kumarezo sosio ndio tulisikia. Ndio zinipandisha sukari vile mama. Kumbe bilishakawa vile vitu vinapita mama, utatusamee kabisa.
Ariko ni heza.
Unaona?
Ni heza cyane, kuko kahewa kazuri humu ndani.
Mwalimu aliwaka kuchagula restaurant ya bien.
Eh.
Hey, vijana mushafika?
Ndio.
Ndiyo.
Karibu sana, karibu sana vijana. Mwingie, viti viko ndani. Mwingie.
Asante sana mama Papi.
Tunashukuru sana Mama Papi kuona unapokea marafiki yetu kutokea Muhumuro mzuri sana.
Mutima, asante sana kutuletea wageni kutoka Muhumuro.
Karame. Nta kibazo mama.
Wandugu, mujisikie huru. Hapa nako ni kwenu. Karibu sana.
Asante.
Asante, urakoze cyane.
Ah, okay. Bon. Sasa chakula iko tayari.
Ndiyo.
Na mwalimu alishabalipia vyote wenye mutakula.
Abo?
Lakini na mimi niko kamchango ka kidogo.
Hey.
Hata kama sina vya special ya kuwapatia, niliona ni offer kila mtu kachupa kaji wala kamai.
Asante sana. Asante sana.
Okay, ndio namna yangu ile na mie ya kuwakaribisha hapa kwetu Bugo-Nord. Bon, vijana, buffet iko tayari. Kila mtu ajiservir, vraiment mujisikie huru, hein? Bon appétit à tous.
Merci.
Merci.
Ha. Mutima.
Karame.
Unajua kwanza afate tukule. Nilikuwa nasiwe kama batu ya Muhumuro wanakuwa kama wazuri hivi.
Ehe.
Banaongea bien mpaka mdakika chache tu hivi. Nimepata marafiki ba mingi.
Mimi nilikuwa na wazo nataka sema ulibaona wako vibaya gisi unabawaziaka.
Hapana, hapana Mutima. Kuko tofauti kubwa kati ya vyenye watu wanasemaka juu ya wengine wakati hababijue.
Ndiyo.
Kumbe ifo kujongelea wengine juu ujue uzuri yabo.
Njo kweli ile. Siku okazio inapatikana, unapima hata vuka, unajitembeza mumuhumuro, utona gisi batu abakwaki hata na shida fulani wakati banaishi muumoja.
Ah, Mutima we. Lakini unanipatia wazo mzuri wa?
Wazo gani Kambale?
Mtu aiwake Samwa nikienda Muhumuro ndapata kibibi kya mzuri kule. Ndapata kiana.
Alikuratekeshe Kambale. Asa, mbona Pablo haiko? Ah?
Lakini ndio haiko tena wa?
Ameenda wapi na kitu amekuwa hapa, chakula ishakuwa tayari anaenda.
Bon, lakini sio moyo mzuri. Iko sasa hivi asharudia kusali kuendelesha makazi zilibakia. Eh bwana, tusibuchunge.
Ah.
Unatingizika tena tukule. Chakula ya bien ni yenye ingali moto na yenye watu wanachangia pamoja. Tukue souple.
Ah, unapendaga chakula.
Angalia, angalia, angalia tu peke zile nyama ziko zinaangalia. Nizirate. Ah ah.
Ariko ufite uburoho Kambale.
Nimekuwa nagonga kumulango saa hii. Ni nani kumulango? Eh bwana, kama useme jina lako sitafungule mulango. Ni nani? Eh bwana, urudi kwenye unatoka tuonane kesho. Bugo kwa mubaya sana. Ah, nadhani nishakwambia. Eh bwana, ukiendelea na gonga mulango sitafungula. Eh bwana, mimi nalala angu. Ah.
Ni mie Makasi Charly, nifungulie.
Nani? Hapana. Makasi mwenye mimi najua alienda zamani mwinchi ya kigeni kusoma. Ah ah.
Charly, ni mi. Unasababu gisi nilikuwa na kuletea muogo na kalanga ku masomo. Na sasa tunatoka tunaenda kula masambusa na mabenyi.
Makasi ni weye.
Ni mie.
Ah, mastangu ngoa nikie nikufungulie mulango.
Odium.
Ndiyo ni Makasi.
Wewe ulikuwa wazia.
Bwana, ingia munyumba nifunge mulango. Ema, mbona uko mchafu?
Ya cha kwanza bili.
Baba ngona kupasukia yako.
Ya cha bili basi.
Niambie kwanza mzuri.
Hata probleme.
Bajambazi walikuwa nakukimbiza.
Ona Charly, mbele ya yote mimi nipe kwanza chakula nikule. Juu kunjale niko nayo maki niko asikia sagisi mimi natazimi.
Bwana, chakula iko pale kumeza.
Merci sana moshe.
Bwana, ni chakula nilikuwa naweka kipolo kesho nikule mbele ingi mkisheri.
Ya hapo nanisaidia sana ndugu yangu.
Kumi na mkukulu uko nakula na goshi.
Basi wewe ulikuwa wazia.
Niliwaza sema kuandika tu na mkucheza kabumbu.
Moshe, ona ange kwanza pale.
Bwana, lakini uko chungulia chungulia kila saa nje juu ya nini? Maliza kwanza kula.
Ona. Nilikuwa nizibia.
Kula.
Ange pale niko naangalia kaa kuna mwalinifuata sana nilikuwa.
Kukufata.
Ona azia.
Tulizana kwanza. Niambie mzuri rafiki yangu. Bwana, kwa pozi. Unatokea wapi sai?
Moshe. Merci kwanza kuchakula. Merci kwanza kwa nipatia chakula mimi nakula. Na merci sana kuona anipokea mwako. Habari yangu ni ya mrefu sana manke.
Habari gani ile rafiki yangu?
Siwezi hata kuelezea.
Niambie.
Hapa kwenye waniona saa moshe. Usikie mimi nakimbia kutoka mwele kundi ya kijeshi. Mimi natoka mpori sai.
Unasema nini?
Mimi natoroka mukasho. Moshe, apres kumaliza universite me nikaona angu sipate kazi na njo nikajitupa angu mwele kunji ya kijeshi ya hodari. Me antukai masiku mimi naanza regretter hii miaka 5 yote mimi napitisha mwile pori na sipate hata kitu siki.
Njo vile.
Njo vile moshe.
Bwana, mimi nilikuwa nazo nenda muinchi ya mbali.
Hapana moshe.
Njo maana mimi naanza ingia ku réseaux sociaux mimi sitakuona.
Maisha ile moshe. Me basi vya kupita vishapita. Chômage ile tumalizaka vile me. Basi hakuna vya kufanya. Me ona tuachane kwa na vile rafiki yangu. Hapa saa uye kama ke we njo make malaika mulinzi wangu.
Na nini bwana?
Donc unisaidie tu nijifiche hapa kwako hii siku ngapi. Bisi ndaangalia mwa hii siku ngapi itabakia, sindawasiliana na binamu yangu Marguerite.
Sipendaki hata nisikie ile jina.
Ona, njoo hai sasa.
Margarita njo wa bure sana ndugu yangu.
Jua nini?
Usitumainie ule mtu.
Jua nini?
Bwana, sikia kwa nikwambie rafiki yangu.
Mimi nasikia.
Bwana, mimi nakushauria hivi. Urudi kwa ile kundi ya kijeshi ya hodari kabisa.
Unaona sasa vyako. Ndio shauri unaweza patia mwenzako jenele kabisa. Hapana master.
Umwe ule.
Hapana, mimi nishakwambia ma, siwezi hata rudia kule.
Kukunya mai nayo busiku inasumbuaka kabisa. Sikukuwa najua hivi mi. Mutu kwendaenda kuwesesa yote tena ni busiku na rukiza rukura mingi inje. Mana yanje. Mwalimu, ukingali musaro saa iyi.
Oui. Aha, ni hatari.
Busiku yapata hapa hautalala leo.
Mafikiri iko mingi binamu yangu.
Mana yanje, mafikiri gani tena ile?
Ah, basi binamu yangu. Napata usingizi haina kitu Merveille, sina hata habari fulani kumuhusu. Nishamkumbuka sana. Anduka hapa niko naona vile kitu kiambaki kimfikie. Itakuwa ni kosa yangu tu.
Mwalimu, aye vile unaweza jibebesha msalaba ya pata vile kuburi.
Msalaba ya wapi?
Unakuwa sawa vile uko wa mupya hapa Bugo.
Ema? Sio kusema nini binamu?
Mwalimu, niko naona sawa vile Merveille alishakopere nore kakake Kipasi ajipoteze. Jua sionekane kisha wenye mwabakebebesha ile dossier.
Neli? Umetosha pili maneno.
Mwalimu, mie niko na tatu kukumbusha kama kuko vitu vya maana sana vyenye ndeza itika vikukoseshe busingizi.
Njo vya wapi?
Me hapana sa vile vya Merveille.
Njo vya wapi sasa?
Uko naangalia sawa vile iyi concours culturel yetu yetuko na prepare mu 2 jours. Ile ni sava. Me hapana vya ule fie Merveille.
Maraba. Neli, usiseme vile hata.
Karani.
Merveille ni wa maana sana tena sana maisha yangu.
Maana yangu. Ufia shakupatia nini binamu yangu?
Bo, niambie kwanza binamu yangu. Maki hali yenyewe Merveille anafika ndani leo hii anakosekana pa Bugo. Haikwambii kitu.
Mwalimu. Mi kwanza niko nataka kwambie hivi, unaangalia sawa vile aba bamusika ba mzuri batatokea kule kwetu Muhumuro. Batafika hapa musiku mbili. Ha, kama uko na bezo ya kuoa, angalia kwa wale wetu wenye banatoka Muhumuro. Mwalimu shikamatia hata.
Nyama ishia pale.
Mwalimu?
Mbona unafika mbali?
Mwalimu, nikukuonesha tu.
Unafika mbali kabisa binamu yangu.
Ni mawazo niko na kuonesha.
Binamu yangu. Neli, ile mizaa ya bubinamu itie kwa pembeni.
Mwalimu. Mwalimu, sikwa unajua kwanza mi ile relation sikukuwa tana ifurahia kweli.
Nisikilize kwanza. Jua nini?
Ndiyo, acha nikwambie kweli, juu nilikuwa kanajua tu kama vitafikiaka tu hapa. Unaangalia leo vinafikia sasa.
Maki, acha kwanza bili.
Mwalimu, sijua kabisa, sijua.
Ninapata appel. Allo?
Kama alisha ni ufie.
Oui mama papi. Niko nakusikia difficilement.
Wale vitu wa Muhumuro.
Iko sa raison haiko bien kabisa.
Ya kuna angalia ngisi hapa Muhumuro.
Ah oui, je comprends.
Karibu atafikia tena.
Asa unasema nini? Unapata habari kuhusu Merveille? Ya. Mama papi, nielezee basi, ni habari gani?
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tumesikiliza namna mwalimu anaanza kosa hata usingizi juu ya Merveille ambaye hali yake si nzuri. Neli ambaye anaishi nyumba mwana mwalimu anaanza kushangaa kuona mwalimu anaweza kujikosesha amani juu ya Merveille. Neli alikuwa kabisa haaminie urafiki kati ya mwalimu na Merveille. Je, ni shida gani mwalimu anaweza kupata wakati anabakia muda mrefu muhali ya huzuni na mawazo mingi akihofia usalama wa Merveille? Unafikiri ni nini mwalimu anaweza kufanya kusudi hali yake kwa sasa isiharibu maandalizi ya événement culturel yenye kuandaliwa ku centre yake ya fitness?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.